Kwa bedroom ya huyo kijana, akaniambia huyu kijana imefika mahali anataka hizi vitu, akaniambia kaa hapa. Sasa ile naenda kukaa chini, kijana akanishika hivi, kunishika hivi, nikashindwa ni nini, alafu ako na nguvu. Sasa ile naenda kunini hivi, nikasikia vibaya, nikakasirika, nikashindwa mbona huyu baba anataka kunilazimisha ati nipende huyo kijana.
Uliza
Utanipea hii kitu na pesa ngapi? Ukishalala na yeye anakupea do, hata hakuna nguo unafua. Nikaona tena hiyo, akaniuliza unaringa na umekuja kufanya nini huku?
Akaniuliza.
Wa pili akakuja akaniuliza kulala ni pesa ngapi? Sasa wako ameniambia stori za kulala, walikuwa wameniambia ni kuingia short time, kuingia na kutoka. Sasa tulikuwa hapo Sabina Joy hapo nje kwa stairs, akakuja sasa ile wasichana wakiona gari tulikuwa tunakimbia mbio, tunashuka kwa stairs kuangalia. Sasa anafanya tunafanya hii, mimi hapana, mimi huyo mtu akasema mimi ndio anataka kwa makaburi
Tukaenda, mi nikaona tumeingia Lang'ata
Saa 9 usiku.
saa 9 usiku. Saa hizo niko steam kidogo na pombe ingine iko hapo. Kesi nikaanza kustuka, nikamuuliza kwani tunaenda huku? Kuna mpaka anajulikana, akafunguliwa geti na watchman, lakini niko nimestuka mpaka nimejikojolea.
Niliona kazi ya umalaya nitakufa, niachie hawa watu wangu, na mimi ndio baba ndio mama.
Nyambu, mambo?
Poa sana.
Mbona unakaa umeboeka hivyo Nyambu? Nini mbaya?
Niliamka nikiwa moodless.
Au uliamka ukiwa moodless ama kuna mtu amekukasirisha? Na by the way unakaa smart.
Nikusota
Ni kusota. Ah, kama watu wanaona hii video sahii haujasota tena. Sema bye bye kusota. By the way unakaa smart.
sana.
Hii ni wewe umejipaka mwenyewe hii dye ama uliingia salon ukasema
Nilijipaka hata ime expire, imefade, ilikuwa smart sana.
ai, hebu inamisha hivi tuone. Ah, ina venye iko poet imefade. Ah, unakaa poa sana.
Hata ilikuwa smart.
Karibu.
Thank you.
Mi naitwa Kenyan PY na wewe tutakutambua kama nani?
Mi naitwa Jane Wairimu Mwangi.
Jane Wairimu Mwangi. We ni mtu wa Murima.
Mi ni mtu wa Nyeri Mukurweini.
Watu wa Nyeri, high five. Huyu ni kazini yetu. So karibu, tutakuwa tunapiga na wewe story hapa. Tunataka kujua your life story, ulianzia aje hadi ukajipata hapa, na how is life, na yule mtu ako pale home unaweza muadvise aje. So karibu.
Mi mtu wako pale home naweza muadvise, yani kwenye yani nimepitia, siwezi taka apitie mambo nimepitia. Nimepitia mambo ngumu, nimepiga umalaya mpaka nimechoka, nimetukanwa, yani ni vitu mingi mingi mbaya mbaya. Sasa mi siwezi advise mtu afanye hiyo job.
Sasa ndio tu advise, lazima utupee story. So ningependa utupee story, kuliendaje mpaka ukajipata huko kwa umalaya? What happened? Ulizaliwa wapi Nyambu?
Nilizaliwa Nyeri Mukurweini, but si kwa hosi, niliambiwa nilizaliwa kwa shamba na mama yangu.
Kwa shamba. Haya,
Sasa after hapo nikasomea shule inaitwa Gethi Primary, nikasoma mpaka class 5. Wazazi wakakosa do ya kunilipia school fees, nikatoka huko nikaenda kazi ya nyumba.
Venye ulitoka hapo ndo ukaenda kazi ya nyumba.
Venye wazazi walikosa nini school fees,
Ulienda kazi ya nyumba wapi?
nikakuletwa huku Nairobi, place inaitwa Komarock.
Nataka utuelezee Nyambu, juu huwezi amka tu asubuhi useme unaenda Nairobi. Nani alikwambia ukuje Nairobi? Nani alikudanganya ama alikushawishi hadi ukaamua kuja Nairobi?
Sikudanganya juu kuna mama alikuwa jirani yetu, alikuwa anaishi huku Nairobi na alikuwa na msichana wake, alikuwa na mtoto na alikuwa anataka msichana wa kazi. Sasa akakuja akaongea na mamangu akamwambia, juu mtoto wako haendi shule, badala aharibike, si niende nipelekee msichana wangu amfanyie kazi, tutakuwa tunamulipa. Sasa mamangu akakubali, akasema niende. Nikakuja huku Nairobi Komarock, nikaanza kufanya kazi ya nyumba.
Oh, ulikuja Nairobi Komarock. So venye ulikuja ulikuwa unaishi kwa nani?
Kwa huo mama alikuwa ameniandika pale sector 2. Watu nilikuwa naangalia walikuwa wanasomea Diopa.
How was life there?
Life ilikuwa tu poa, lakini sikuwa comfortable juu nilikuwa naona ni mbali na kwetu ushago.
Oh.
Alafu nilikuwa nimezoea kukaa na watu wetu. Sasa ikafika nikachanganyikiwa, yeah.
So unaona pale huoni watu. Aha.
But huyo mama akanitreat vizuri, nikakaa.
Ulikaa pale for how long?
Nilikaa miaka kama ya 5.
Miaka 5.
Yeah.
Hey, ni challenge gani ulikuwa unapitia pale?
Yeah. Mimi nilikuwa napitia tu challenge, yani sikuwa napata mshahara cause mshahara nilikuwa nalipwa 800 na sasa mimi nilikuwa na per day, per month.
800 per day? Per month 800.
Yeah. Ilikuwa kitambo, ilikuwa 98.
Oh, 1998.
Yeah.
Oh, karibu nishtuke, 2025 nalipwa 800. 1998 ulikuwa unalipwa 800. Hiyo si ilikuwa do poa sana.
Sasa ilikuwa mingi hiyo wakati, ilikuwa na value bado.
Ehe.
Sasa nilikuwa napewa, walikuwa wananipea 200, 600 wanatumia mamangu, ndio na anaweza kusaidia wale wengine na hiyo pesa. Juu kwetu tumezaliwa watoto 10.
10. Wow. So apart from mshahara, ni challenge gani nyingine ulikuwa unapitia pia?
Sasa nilipata, kwa hiyo venye nilitoka hapa nilipelekwa nyumbani, huo mama akanirudisha kwetu nyumbani, na alinirudisha juu ya kukosa kulala na mtoto fulani alikuwa huko.
Kukosa
Kulala na mtoto fulani alikuwa kwa hiyo nyumba.
mtoto wake ama?
Alikuwa mlemavu, hapana. Huo alikuwa ameolewa akiwa second wife, huo mdemu alikuwa ameniandika. Sasa mama mwenye alikuwa ameenda alikuwa amezaa mtoto, hakuwa poa, akamuachanga akaenda, ndio huo mzee akaoa huo madamu akazaa watoto wawili. Sasa nilikuwa nafanyia hao watoto wawili job. Sasa ikafika mahali mwenye huo mzae ananiambia niende kwa bedroom ya huo kijana juu alikuwa mkubwa, ananiambia ati unajua huyu kijana amefika mahali anataka hizi vitu. Sasa nashindwa ni vitu gani? Mi nikaboekanga venye nilikataa job, huo mama akanirudisha nyumbani.
Sasa uliboeka after ushafanya ama kabla hujafanya?
Sikufanya. Si huo mbaba alinipeleka kwa hiyo bedroom ya huo kijana juu nyumba ilikuwa juu na chini. Nilikuwa nafanya job chini, nikimaliza napanda juu, but sikuwa naingia bedroom ya baba na mama. Sasa nilikuwa napikia huyu kijana, nampelekea chakula, naosha hiyo room yake, nampea nguo, anajiosha, anajivalisha nguo. Sasa kama mama ameenda job, huo mzae alikuwa anatoka late. Sasa siku moja akaniuliza, akanipeleka kwa bedroom ya huo kijana, akaniambia huyu kijana imefika mahali anataka hizi vitu. Akaniambia kaa hapa. Sasa ile naenda kukaa chini, kijana akanishika hivi. Kunishika hivi nikashindwa ni nini, alafu ako na nguvu. Sasa ile naenda kunini hivi, nikasikia vibaya, nikakasirika. Nikashindwa mbona huyu baba anataka kunilazimisha ati nipende huyo kijana. Nikakasirika, nikasema sitaki kazi. But si mimi sikusema sitaki kazi. Bibi ndio alirudi akakuja akaniuliza ati baba Mike alikuwa amekupeleka kwa ile room ya fulani, alikuwa anataka nini? Nikamwambia alikuwa amenipeleka na niambia huyu kijana anataka hizi vitu. Hata sikumaliza siku 3 ndio huo mama akanipakia nguo zangu akaniambia mimi nakupeleka mahali nilikutoa kwa mama yako na sitakupeana kwa gari, nakupeleka mpaka home. Ndio akanipeleka nyumbani.
Na ni kurudisha nyuma kidogo, huyo mama alijuaje ulipelekwa kule na wakati ulipelekwa alikuwa ashaenda kazi?
Sijui, sikujua hapo.
Aha. So ukaamua kurudi home.
Sasa nilibaki nikijiuliza. Ni hata mimi nilijiuliza maswali mingi sana. Nikaona ni kama walikuwa wamepanga na bwana yake.
So ukarudi kule home.
Akanirudisha yeye mwenyewe.
Aha.
Kaenda nikakaa home.
After kukaa home, ulikaa home miaka ngapi ndio ukaamua tena utoke tena, ama ulikaa home mpaka saa hii?
Hapana, nilikaa tena miaka kama 2 ndio nikakuja sasa Nairobi.
Nani alikuleta tena Nairobi?
Nilijileta.
Aha.
Kujileta nikakuja sikuwa na place ya kuenda, nilikasirishwa na mamangu, yani nikaona badala ya kumtusi. Nikajitoa nyumbani na nguo zangu na bag.
Nikakuja Nairobi. Venye nilikuja Komarock kutafuta ule mama. Nikakuja kwa hiyo shule inaitwa Diwopa kuulizia, ndio nikapata hao watoto walishahamishangwa shule, walipelekwa Donholm. Nikiwa tu huko ndio mama fulani akipita hapo akanipata hapo akaniuliza, kwani umepotea? Nikamwambia sijapotea. Akaenda akakaa kama 2 hours akarudi tena akanipata hapo. Akaniambia mimi siwezi kuacha hapa na venye wewe ni mdogo tena wewe ni mrembo, twende kwangu nikuonyeshe kazi. Akanipeleka kwake nikaanza kumuuzia chang'aa. Nikamuuzia uzia chang'aa. Hiyo kazi iko inanifurahisha. Nikauza chang'aa, si ndio huko nikapata wasichana walikuwa wanaenda rodi. Sasa nilikuwa nasikia tu wakipiga story rodi rodi. Wakikuja kunywa chang'aa wananiuliza, wewe msichana mdogo hivi mrembo unafanya nini kwa chang'aa? Si hata afadhali uuze chang'aa yako. Unauzia mtu chang'aa, wababa wakikushikashikanga matiti.
Haya, ukiuza ulikuwa unashikwa shikwa hapo.
Sasa si unajua ukiuza chang'aa walevi wengine wamelewa, mwingine anakushikashika matiti, mwingine anakushika huku nyuma, mwingine anakata na pesa, lazima umbebeleze ndio akupe pesa. Juu hiyo chang'aa umeachiwa, umeacha kama umepimiwa na kibuyu, mwenyewe akikuja anataka pesa fulani. Sasa unaona lazima umbebeleze ndio akulipe. Nilikuwa napitia alafu sikuwa nimefurahiwa bado na hiyo job.
Ulifanya hiyo job for how long ndio uamue sasa upatane na wale wasichana?
Nilikaa kama mwaka na kitu.
Eh? Ndio ukapatana na wale wasichana wengine.
Wasichana
Wao pia walikuwa wanakuja kunywa chang'aa.
Walikuwa wanakujanga na mguu, si ilikuwa vivi. Walikuwa wanakujanga na vivi na maji na chupa, ndio wanakuja wanashikisha kidogo wakikunywa, wengine wanabeba wanaenda. Ndio wanaanza kuulizana, huyu msichana mrembo hivi tena ni mdogo, anauza chang'aa na sio yake. Wakanichocha, wakaniuliza, mimi siwezi uzia mtu chang'aa. Alafu nilikuwa nashikashikwa sana, napelekwa police station kabla huo mama anikujie. Na kata nimekaa police station siku kama 3 4 kabla apate ndio ya kuja kunitoa.
Sasa wewe being a young girl, watu wako wana take advantage kimapenzi pale.
Walikuwa wanatake advantage, lakini sasa mimi nilikuwa nakataa. Alafu mwenye chang'aa ananiambia, ni kama alikuwa anataka nikuwe na uhusiano na wao. Ndio alikuwa ananiambia, huyu baba anakuanga na pesa, si ukubali maneno yake ni tuishi maisha mzuri. Walikuwa tu wananikatia, mimi siingii box yao. Hata mahali nilienda ni tao tu, kwa chang'aa sikuwahi.
Ukapatana na hao wasichana wakakudanganya, ukaamua sasa acha uwafate.
Hata walinitoa huko ile chini ya maji. Wakaniambia tutakuja siku fulani, wewe uko umefua nguo zako umepaka, tutakupea mahali pa kukaa, tukae na wewe tukuonyeshe kazi. Si ni mimi nikafanya hivyo, hata sikugojea mshahara kwa huo mama. Na wakaniambia usiguze kitu ya huyo mama, ukuje tu na nguo zako, hata pesa yake usichukue. Sasa hivyo ndio nilifanya.
Ukatoka, ukawafata sasa, ukaenda na wao hadi wapi?
Tukawafuata, tukaenda nao, tukaenda kwao, walikuwa wanakaa hapa tu Sanliz, Kayole place panaitwa Sanliz, ukiwa Kayole Hospital hapo. Nikaenda kwao, nikaona vile wanaishi maisha mzuri, wako na manguo mzuri, nyumba yao ni smart.
Ukaendelea kutamani sasa maisha yao na kazi yao.
Nikaanza kutamani. Ndio wakaniambia tutakupea mafuta kwanza ujipake ndio tukupeleke kazi na ujirembeshe rembeshe. Wakanipea mafuta nikajipaka kama 2 weeks, ndio wakanipeleka kazi.
Ni mafuta gani ulikuwa unajipaka?
Sijui ni gani ilikuwa kicha.
Ilikuwa inakusaidia aje?
Ilikuwa nikijipaka na kama smooth tena brown zaidi. Sasa nashindwa, yaani nashindwa.
Oh, ni ile ya kupodoa.
Alafu sasa wananionyesha kupaka eye pencil, hivyo lipstick, sikuwa najua.
Tuwanja.
Nilikuwa navaanga dress ama trouser, wananionyesha tu skirt tudogo tudogo hivyo twa kuvaa. Ndio wakanipeleka tao.
Wakakupeleka tao. Tao alikupeleka tao place gani?
Wanilipeleka club inaitwa Sabina Joy.
Oh, Sabina Joy.
But hiyo wakati ilikuwa imeandikwa hapo nje Karumaindo.
Karumaindo.
Iko hapo Ambassador.
Hebu tuambie life ilikuwaje pale ulipofika pale Sabina Joy?
Ilikuwa ngumu sana juu sikuwa najua tunaenda kufanya nini. But venye tukitoka kabla tutoke kwa nyumba walikuwa wananiambianga ubebe hizi trust. Mwanaume akikutaka unamtolea CD. Sasa walikuwa wanaziita condom. Sasa hiyo jina CD ilikuja juzi. Mwanaume akikutaka kuna room. Yaani tulienda mara ya kwanza wakanionyesha maroom. Sasa hata niliingia huko kwanza nikastuka. Kapata wasichana wengi wako smart mpaka mimi nikajichukia, nikashindwa hai. Nikashindwa hao wamerembeka aje, wamejipaka, wamevaa smart, manywele. Sasa venye tulienda wakanionyesha nyumba, wakaniambia mtu akikutaka kulala mnaingia huku kwa hii room. Mi mara ya kwanza nikapata mtu nikakataa, wa pili mwingine akakuja akanitusi, akaniuliza unaringa na umekuja kufanya nini huku? Wa pili akakuja akaniuliza kulala ni pesa ngapi? Sasa wako wameniambia stori za kulala, walikuwa wameniambia ni kuingia short time, kuingia na kutoka. Sasa mi nikamwambia wacha nikaulize ni pesa ngapi. Akaona mi ni mjinga, hakutaka nikaulize. Akaniambia kuja, hata tutalipa nyumba huku, tutalipa huku nje. Sasa mi nikaogopa juu alikuwa ameniambia ukipata mtu anakwambia mtoke nje, usitoke kama hujatuambia, utuulize kwanza. Sasa mi nikakataa, huyo akaenda. Venye alisikia naenda kuulizia pia akakasirika akaenda. Yaani sikufurahishwa na hiyo kazi, lakini ilibidi niifanye juu ilifika mahali au akaniambia sasa, si ushajua kazi, sasa tunataka ukomboe nyumba yako uanze kujikarisha. Mmoja akanipea mattress, mwingine akanipea masahani, sufuria, na mimi nikajibaia hizo vitu zingine. Sasa nikakuwa ninajua tao, nao wakahama wakaenda Eastleigh. Nikaanza kuendaga tao sasa peke yangu.
Hebu tuelezee ulikuwa unaenda, life ilikuwa aje kule yani?
Ilikuwa ngumu juu nilipatana huko na mambo mingi mingi, unapatana na mtu mlalala na yeye anakunyang'anya pesa, mwingine hataki kutumia trust.
Unajua ukituambia mambo mingi mingi tunashindwa kuelimika ni mambo mingi kama gani.
Yaani mambo mingi mingi ni kama umeenda na mtu mumeongea pesa fulani, mkishamalizana hataki kukupea hiyo pesa. Alafu sasa sikuwa najua ati unafaa kupewa mbele mfanye. Sasa mimi nilikuwa naenda tunafanya na ngoja nipe pesa. Sasa unaona mtu amekwambia hana, ama mwingine anakwambia nakuja. Hiyo wakati kukuwa na simu hivi, nakuja nigojee, hata anaacha amekupea soda na anaenda. Kuja kurealize ushakaa umuoni, zinabidi uende.
So ukafanya fanya pale.
Nikafanya fanya nikafanya, ikafika mahali mi nikachoka, nikaboeka, nikafuata tena wale wasichana huko Eastleigh.
Aha. Ukaamua uende kule Eastleigh sasa. Juu huku town umebaki peke yako.
Sina mabeste huko.
Aha.
Nikabaki yani nimeboeka, sina mabeste. Alafu sikuwa mtu wa pombe, sikuwa na kunyonga pombe. Lakini tukiwa nao walikuwa wananifundisha kukula miraa hivyo. Sasa nikawafuata Eastleigh. Eastleigh venye nilichapa tena nikaacha, nikarudi tao. Sasa
Ukachapwa Eastleigh? Nani alikuchapa?
nilichapa na wanawake wengi.
Kwa nini wakakuchapa?
Wakaniambia wewe unafanya nini huku, unatuharibia job, unatuharibia kazi. Wengine wakanigonga na chupa, mwingine akanikata na wembe kwa mguu, hata ni venye nimevaa hii.
Mbona walikufanyia hivyo?
Walisema ati nimekuja kuharibu kazi.
Kwa nini aje sasa na wewe pia ulikuwa umekuja tu kufanya kazi wao wanafanya?
Sasa place walikuwa wanakaa, walikuwa wanasimama mahali nje ya club. Sasa walikuwa wanataka mtu mgeni asisimame hapo, akuje kama ameingia kama ni kwa club. Sasa na mimi nilikuja nikasimama hapo. Wakanifukuza mara ya kwanza, nikapata bahati, nikapata mtu tukaenda na yeye. Sasa siku ya pili kukuja wakasema huyu mwanamke amezoea na ni mgeni, anafanya nini hapa? Ndio wakakuwa wanawake kama watano, wakanipiga, wakaninyang'anya kibeti, wakanirarulia manguo, wakaninyang'anya viatu. Sikarudi niende home.
Na wale mabeshte yako walikuwa wapi hiyo time?
Hawakukuwa, walikuwa wamepata maclient wameenda.
Oh.
Ukarudi home sasa.
Nikaenda home,
Ehe.
nikasaidiwa viatu na machokora wa huko Eastleigh. Nikarudi home. Sasa venye niliboeka huko nikajipeleka tao, nikaona hii huku nitapigwa sana, wacha nirudi tao. Nikarudi tao. Sasa ile kitu ilifanya nikasirike na hii job niboeke sasa times two. Ni venye nilienda nikapatana na mtu akanitoa tao akanipeleka Lang'ata kwa makaburi.
Eti akakupeleka Lang'ata kwa makaburi. Hebu tuelezee kulikuwa aje?
Mtu alikuja akasimamisha gari akatuangalia, tulikuwa wengi. Sasa tulikuwa hapo Sabina Joy hapo nje kwa stairs. Akakuja sasa ile wasichana wakiona gari tulikuwa tunakimbia mbio tunashuka kwa stairs kuangalia. Sasa tunafanya hii, mimi hapana, mimi huo mtu akasema mimi ndio anataka. Mimi nikasema hii nimeangukia mtu ako na gari na hata sijakaa, sikuwa nimekaa sana tangu niingie.
Ukasema hii ni jackpot.
Nikasema hii niko na kismat aje leo.
Eh. Leo nimeamka na mguu ya right.
Baka mtu ako na gari, alikuwa mtu msmart sana. Tukaingia, akaniambia unakunywa drink? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi nitakubali ile kitu yote unataka na sitaki kulala na wewe, nataka tuende na wewe tuzunguke usiku mzima, alafu nitakurudisha hapa na nitakupea pesa yako. Akaniuliza pesa ngapi? Nikamwambia. Akaniambia haina shida. Akanipea do kabla tuende. Sasa amenipatilia kwa gari, akanipatia pesa. Akaniambia hata pombe nitanunua, but tu kununua huko. Tukaenda na huko town ndani, akanunua pombe. Tukaenda tukapiga raundi sana usiku, mwisho mwisho tukaenda Eastleigh kitu saa 6. Alinibeba kitu saa 2. Tukaenda tao tukakaa. Sasa mwisho mwisho tukaenda Eastleigh kitu saa 9 ndio akapigiwa simu na mtu. Akachukua simu akamuuliza uko wapi? Akamwambia acha nikuje saa hii. Tukaenda. Sasa tukienda juu nilikuwa nishakunywa pombe. Akaniulizaje, kwani unastuka? Juu nilimuuliza kwani tunaenda wapi? Juu kwenye tulienda nikaona hii ni hai. Nikamuuliza kwani tunaenda wapi? Akaniambia wewe usistuke, si nimekupea pesa yako, sitakunyang'anya na hakuna kitu ambayo itakufanyikia. Wewe nyamaza, tuende na turudi, nitakurudisha. Hii tukaenda, mimi nikaona tumeingia Lang'ata kwa makaburi saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Saa hizo niko steam kidogo na pombe ingine iko hapo. Yes, nikaanza kustuka, nikamuuliza kwani tunaenda huku? Kuna mpaka anajulikana, akafunguliwa geti na watchman, tukaingia, tukapita hizo kaburi za zimesementiwa, tukaenda kwa hizi kaburi za mchanga na ni usiku, gari ni tinted, huoni mahali. Yes, akashuka gari, nasikia wakiongea lakini siwaoni. Sasa nikiwa hapo kwa gari, sauti inaniambia kwani najiuliza yani kwani nimekuja kuchinjwa nizikwe huku ama ni nini mbaya? Nikaanza kulia nikiomba, nikalia nikalia. Hey, kidogo kidogo ndio akakuja akiwa peke yake, akaniuliza hey, kwani umestuka? Nikamwambia hapana, nikajipanguza machozi, nikamwambia hapana siri. Akaniambia haya, huko venye tumekuja tena. Akatoka, kuna kitu alichukua hapo, akaenda. Kuenda kurudi, nikasikia gari imeinuliwa hivi juu, ni kama alitoa kitu kama ama kaingiza. Sasa tukatoka hapo sasa, after kubeba hizo vitu, sijui ni nini alibeba ama alitoa kwa gari, si ndio akanirudisha. Sasa tukienda akaniuliza kwani ulikuwa umestuka? Nikamwambia hapana, sijastuka, lakini kwa nimestuka mpaka nimejikojolea juu ya kustuka.
Haya.
Tukaenda, akanirudisha town, akanipea mpaka pombe zenye alikuwa amenibaia, pesa yangu hakuninyang'anya. Sasa kuingia huko ndani ndio mde mmoja akaniuliza ni nini unakaa kama umestuka? Nikamwambia hakuna. Sasa mwingine alikuwa rafiki yangu, ndio nikamwambia hey, ule mtu amenibeba hapa na gari amenipeleka place ingine sijaienda. Akaniuliza wapi? Nikamwambia amenipeleka Lang'ata place ingine watu wanazikangwa. Akaniuliza na sasa kama amekurudisha hivi na kustua, tunaoshanga mpaka maiti, Sasa mi nikastuka nikasema hii kazi mpaka huwa aogopi akisema anaoshanga mpaka maiti.
Kai. Lakini wewe ukuwa umefanyiwa anything.
Si ya kunifanyia kitu, lakini nilikaa nikiogopanga, ndio nikaogopa kabisa. Nikasema hata hii kazi kama ni shida, wacha nikuliwe na shida mpaka dakika ya mwisho juu. Hiyo kitu ilinistua sana, hata waleo nalalanga, hata waleo silalangi.
Sasa nikuulize,
Nalalanga lazima nikunywe Piriton kila siku ndio nilale.
ukunywe Piriton ndio ulale?
Silalangi.
Hao wenye walikuwa wanaosha maiti walikuwa wanafanya aje?
Sijui sasa. Sasa unasikia nilimwambia venye nimestuka na venye aliniona, yeye akaniambia hiyo kitu kidogo na mtu amekurudisha hapa, hiyo inakustua. Tunaoshanga mpaka maiti. Nikastuka, hata sikumuuliza wapi na wapi.
Ukaamua sasa wacha urudi nyumbani, umeshtuka, huwezi lala, unakunywa Piriton ndio ulale.
Mi hulalanga hata wa leo sijaiweza kulala kama sijameza Piriton.
Juu ya hiyo kitu inakupea stress, hujui ulifanyiwa nini. Na hakuna
Alafu kuanzana na hapo maisha yangu hakuna siku nishaikaa vizuri. Yaani mimi hukaa tu na mashida mpaka watu wetu niulize wanashinda kwa nini?
toka hiyo siku maisha yako sasa ikakuwa mbaya kabisa. Na ile kazi uliacha. Sasa sasa unafanyanga nini Nyambu?
Sasa huko job nagojeanga niitiwe kibarua, naweza itiwa leo nikae hata wiki moja sijaitiwa. Watoto wanahitaji shule, wako shule. Ni walikuwa wanasomea hapa kanisani, nikakosa pesa ya kuwalipia, wakakaa home. Kutoka Januari wajaenda shule, juu nimewatafutia shule za government, naitishwa pesa na sina, hawana birth certificate, sina ID juu after that nilipata msee tukashikana na yeye ati amenioa. Venye niliona kona vitu mbaya mbaya za kukunywa pombe tunapigana nini nini, nikaona tutauana, nikaamua kumuondokea. Sasa mahali nilienda nikakomboa nyumba, akakuja akanichomea mara ya kwanza, ya pili pia akachoma.
Kuchoma nyumba kabisa na vitu ndani.
Ikafika mahali hata nikiuliza nyumba mahali siwezi pewa, watu wanasema hey, ni fulani huyo, tukimpea nyumba tutachomewa plot.
Na sasa sahii unalala wapi?
Sahii nalala, kuna nyumba nimekomboa hapo stage ya Nyaura.
Na sahii hauogopi atakuja kuchoma?
Tuliachananga na akatolewa huku na watu wao, akaenda akafungwa prison.
Oh.
Anakuanga prison, alikuwa amezoea kuchoma nyumba za wenyewe juu hata alienda bado akapata mdemu mwingine na akazaa mtoto mmoja tena akachoma huo mtoto akafungwa. Anakuanga na huku Uluyani.
Sasa venye uliacha ile kazi ukaamua kurudi sasa nyumbani utulie, challenges zilikuwa gani hapa juu sasa huwezi survive na huna kazi, na kazi yenye umezoea ni ile ya kujiuza. Uliamua aje ama uliamua kufanyia kazi sasa hapa nyumbani? Hebu tuelezee kulikuwa aje?
Mi niliamua tu nifanyie kazi nyumbani, lakini nikaomba Mungu nisifanye kazi ya kujiuza saa tena. Nikaanza kufanya fanya tu job job 1 2 3, naitiwa kibarua, naenda nafua. Kwingine unaitwa mtu kumbe amekwambia ukafue nguo, sio nguo anataka umfulie, anataka alale na wewe. Ukikubali unajua akishalala na wewe hatakuita tena, hiyo kazi inaisha hivyo.
So analala na wewe alafu anakulipa.
Anakulipa, si alikuwa amekuita ufue nguo, ukienda nakwambia sikuwa nataka ufue nguo, nilikuwa nakutaka wewe. Anakuuliza utanipea hii kitu na pesa ngapi? Ukishalala na yeye anakupea do, hata hakuna nguo unafua. Nikaona tena hiyo ni ufala.
Hii nayo ili happen for how long? Hebu mwaka watu walikuwa nakufanyia hivyo.
Kama mwaka.
Hebu tuelezee vizuri what happened hapo.
Sasa venye niliacha hiyo kazi after nishatoka huko, ikakuwa nimetafuta job ya kufuanga nguo Komarock, nikapata kwa oria fulani. Huo oria akanitafutia pahali pengine, nilikuwa nafanya nyumba tatu kwa oria. Kuna kwenye nilikuwa naendaga Monday, kwingine Thursday, kwingine Saturday. Sasa huku kwa kwanza huyo akanitumia tumia mpaka dakika ya mwisho akaninyang'anya 8,000.
Akakutumia aje?
Yaani nikienda kufua nguo ananiambia sitaki Ufanye kazi ya nyumba juu alikuwa ananiambia bibi yake yako Canada. Sitaki kufuliwa nguo, si unaona huko hakuna nguo chafu ama nyumba sio chafu, nataka tukae na wewe na kulipa. Ikakuwa nilikuwa nimefanya one month. Sasa hiyo month ya kunilipa akaanzanga sasa, nikienda tunalala na yeye ananipea kama 500 naenda. Nikienda tena ananipea 500 naenda. Stori kama hiyo.
Ukafanya pale kwake kwa miezi mingapi?
Kama tatu.
3.
Ya nne nikaboeka, nikaona huyu mtu anataka kunitumia hivi ndio. Na hivyo venye nilifikiria mwisho mwisho ndo alifanya. Juu nilimwitishanga pesa yangu akaniambia si ushakuwa mtu wangu sasa, si ukuwe mpole. Akaniambia niende niishi huko tuishi na yeye. Nikaona huyu anataka sasa kunitumia kabisa.
Ukatoka kule kwake. Ukaenda wapi after pale sasa?
Nikaanza kufanya sasa kwa hao wengine, naenda narudi na nikaona pia hao ni kama walikuwa unajua wanajua, nikaona pia ni kama wanataka hiyo mtindo. Mi nikaboeka, nikamwacha niendage kutafuta kazi sasa kwa manyumba nyumba. Sasa hii naendaga kutafuta kazi kwa manyumba, naenda napata leo, kesho sipati.
Oh, sasa sahii ndio sahii unafanyanga kazi gani?
Sahii si huko job, sahii sinagojeanga mtu anipigie simu nafua nguo na waniitangi kila siku. Kama hii wiki yote hakuna mtu amenipigia simu kuniitia job.
Wah, pole sana Nyambu. Pole sana na Mungu atakubariki. Kwanza mimi nasema we ni mama shujaa. Mtoto wako sahii ako class ngapi?
Huyu mwenye alikuwa hapa saa hii alikuwa aende grade 5 hii mwaka Januari ni huyu, lakini sikuwa na pesa ya kuenda.
Grade 5, na venye nimeona ni mkubwa.
Kozi alikuwa aende grade 5. Si ni juu ya kukosa ngado, saa zingine anakosa kufanya mtihani nini nini, ana repeat saa zote. Ako kengine kasichana kalikuwa kanaenda grade 2, hata yeye ni mkubwa juu ako na 7 years. Na niko na mwingine mkubwa mwenye aliniita malaya, sasa nikasikia nimekasirika.
Sasa yeye alienda wapi?
First born. Huyo mkubwa anakuanga tu huku Kayole, hii side ya dumping site.
Anafanyanga nini?
Anafanyanga kazi ya garbage. Saa zingine unampata kwa car wash akiosha gari.
Sasa yeye hawezi kuita mama kabisa.
Alisema mimi sio mama yake, mimi malaya, anajua mama yake.
So sasa yeye hawezi kuita mama. Kwa nini?
Sijui. Alisema tu mimi si mama yake.
Wewe si mama yake. Kwa hiyo kawe si mama yake. So hey, pole sana Nyambu. Sasa Nyambu, ungependa kufanya kazi gani?
Mi ningetaka tu kazi yoyote, bora watoi wangu wakuwe wako shule na nafanya biashara.
Na yule mkubwa hawezi kuja kunyang'anya kazi yako.
Haizi ninyang'anya, ni mdogo bado. Ni venye ameingilia nini, ameshikana na group. Hata hakuwa hivyo, hata nilistuka sana, hata watu walistuka juu nimemlea na shida. Babake aliniachia huo mtoto akiwa 9 month. Nilikuwa naomba omba huku nikiomba mpaka place za kulala, yaani kila mtu anamjua yeye ndiye mkubwa. Sasa ameshikana na group, hata usiku silalangi, nikisikia marisasi na huku nje namfikiria.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 21.
21 years. Pole sana Nyambu. Mungu atakusaidia. Na endelea tu kumwombea, atarudi nyumbani. Na sisi pia tutaendelea kuombea. Nyambu, kabla tuendelee, ningeomba tupe namba yako.
07 58 04 87 12.
Jina italeta nani?
Mercy Kariuki.
Rudia tena hiyo namba.
07 58 04 87 12.
0758 04 87 12. Jina italeta
Mercy Kariuki.
Mercy Kariuki. Kwanza Mercy Kariuki, ningekwambia wewe ni mwanamke shujaa sana. Wewe ni mwanamke umepambana vita na usiwahi kufa tamaa. Usiwahi give up kwa hii maisha, sababu penye umefika ni mbali kuliko kwenye unaenda. Kwa hiyo hongera sana.
na siku moja machozi yako itakuwa furaha.
Na sasa naweza fanyaje watu wangu waende shule? Juu nasikianga aibu.
Unataka
Alafu anapenda shule, saa zingine wanakatanga hata kutoka nje kucheza. Wananiambia, mama, tunaulizwa na watu mbona hatujaenda shule? Na mimi nakuanga na hasira mbaya, sitakangi mtu aniulize hivyo. Sasa watu washindagi wakiniuliza kwa njia, lakini wanauliza watoto nasikia vibaya juu wakiuliza mtoto nakutanga huyo mtu. Sasa uniombee pia hasira iniondoke juu nakuanga na hasira.
Fees yake ni how much? School fees ya watoto wako ni how much?
Niliitishwa pesa mingi, ati waliniitisha 11,000.
Pesa ngapi? Ndio wanadaiwa shule waendelee kusoma. Wote watatu wanafaa ni wawili ama watatu wanadaiwa 11,000.
Wawili.
Wakilipiwa hiyo wanasoma.
Hata wakilipiwa hiyo hakuna pesa ndajatoa juu ni public.
Oh, ukilipa hiyo ni hivyo, hawatailipi
Takuwa tu nalipa 5 bob ya chakula.
peke yake. 11,000 guys, watoto wake wasome, wakuje wamsaidie. Na nyumba unalipa how much?
25.
2500. Guys, watu wangu wa nguvu wenye mnaona hii video, kile kidogo ulicho nacho tupanguze Nyambu machozi nayo, na Mungu atakubariki. Nyambu, usiwe na wasiwasi na usikufe tamaa. Watu watakusaidia na Mungu atafungua njia na atakubariki. Kuna yule mtu ako pale nyumbani, Nyambu anakuona. Hebu angalia hii kamera umwambie kitu. Ungependa kumwambia nini?
Mi ningetaka tu mwenye ako na uwezo, mwenye ataweza guzwa na Mungu anisaidie mahali ataweza. Sana sana mimi nataka tu watoto wangu waende shule na nifanye kazi ya kufanya biashara juu niliona kazi ya umalaya nitakufa, niachie hawa watu wangu na mimi ndio baba ndio mama.
Guys, if you are watching this, please, namba ya Nyambu iko hapo chini. Kile kidogo ulicho nacho, hata kama ni 5 bob, itamsaidia kulipia mtoto shule apate ile dish ya shule. Kile kidogo ulicho nacho, tumbariki Nyambu kwa hiyo namba na Mungu atakubariki. If you are watching this video, please subscribe, like, share and comment ndio iweze kufikia watu wengi, na Mungu atawabariki.